Wabarakatuh, msikilizaji wa Noor FM Radio popote pale ulipo, popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Msikilizaji, karibu sana katika kipindi chetu cha Qiraatul Quran. Kama ilivyo kawaida, siku kama ya leo, leo Jumanne, lakini marejeo kesho Jumatano inshallah, majira saa 5 hadi saa 6 tutakuwa na marejeo ya kipindi hiki cha Qiraatul Quran. Kama ilivyo kawaida, basi tunapata nafasi ya kujua sheria mbalimbali za usomaji wa Qur'ani tukufu. Walimu wanatusikiliza katika usomaji, halafu wao wanatukosoa kwa pale ambapo tunakuwa tunakosea katika usomaji, ili basi kufika pahala tukasoma vizuri na kila mmoja akawa anasoma kama vile ambavyo Qur'ani inatakiwa. Msikilizaji, ni kuambie tu kwamba wiki iliyopita tulikuwa katika Suratul Asr wal Asr, basi leo tunaelekea mbele. Kwa hiyo leo tutaingia katika Suratul Takathur, Alhaakum Takathur. Leo ndio sura ambayo tumeiteua kuisoma sura hiyo. Utapiga simu utaisoma sura hiyo, halafu tupo na Sheikh Juma hapa studio, tupo na Sheikh Juma. Sheikh Juma, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za majukumu, habari za wiki Sheikh Juma?
Alhamdulillah.
Naam, naona Sheikh Saidi bado hajafika au leo ana dharura.
Sheikh Saidi bado itakuwa maadhura.
Naam, basi tutakwenda na wewe kwanza.
Inshallah.
Haya, msikilizaji, ni Sheikh Juma mpaka sasa na ambaye tutakuwa naye hapa studio. Kwa hiyo nafasi itakuwa ni kubwa sana ya usomaji pia. Sheikh Juma atatoa nafasi nzuri ya kusoma, lakini si lengo tu watu wasome wengi sana, lengo pia na wale watakaosoma. Tutakwenda muda ule ule wa nusu saa kwanza.
Naam.
Naam, alafu Sheikh Juma atatoa mulahadhat, tutarudi tena, alafu tutasikiliza na nyingine tena. Twende katika suratu Takathur. Leo nambari ya kupiga msikilizaji ni nambari ya Halotel. Ile nambari ya Zantel ile kidogo ina shida tokea jana. Kwa hiyo piga kwa Halotel 0623 70 36 34, 0623 70 36 34, Suratu Takathur Alhakum. Assalamu alaikum katika line.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni njema. Sauti ya nani mama yetu kutokea wapi? Naam, karibu sana Salma Haji Mcha wa Geuni, karibu sana. Kwa naam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Shatibi.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Mashallah. Asante sana Salma Haji Mcha kutokea hapo Geuni. Tunakushukuru sana. Naambiwa hapa nihitaji tena nambari ya kupiga ni Halotel 0623 70 36 34, 0623 70 36 34. Hiyo ndo nambari ya kupiga. Assalamu alaikum katika line.
Waalaikum salam warahmatullah.
Sauti ya nani kutokea wapi?
Sauti ya Omar Saleh kutoka Kigera.
Jina hatujalipata vizuri.
Omar Saleh
Sheikh Omar bin Saleh, karibu sana. Kwa riwaya gani utatusomea?
kwa riwaya ya Warshi an Nafi'.
Naam, taib, karibu sana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. أحسنت.
Shukran sana Sheikh Omar kutokea huko maeneo ya Mwera, tunakushukuru sana. Tuache tukapokee simu nyingine 0623 70 36 34. Hiyo ndo nambari ambayo natupigia. Asalamu alaikum katika line.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Mama Abdul kutoka Jang'ombe.
Mamake Abdul wa Jang'ombe, habari za hapo Jang'ombe?
Alhamdulillah, sijui tena.
Hapa alhamdulillah. Kwa riwaya gani Mama Abdul utatusomea Suratu Takathur?
Riwaya ya Hafs.
Tayib, karibu sana. Tayib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم.
Sadakallahu alazim. Shukran sana Mama Abdul kutokea hapo maeneo ya Jang'ombe. Shukran sana. Okay. Katika laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Jamani, mtoto mzuri Firdaus wa Kinuni. Mzima, mama hajambo naye hapo?
Hajambo.
Mashallah. Firdaus atusomea na wewe, au sio? Utatusomea kwa riwaya gani? Ya Hafs ya kawaida? Ya riwaya ya kawaida ya Hafs? Haya, tusomee mtoto mzuri Firdaus.
أعوذ بالله الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لئن كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم.
Sadakallahu alazim. Mashallah, mtoto mzuri Firdaus kutokea Kinuni. Asante sana Firdaus.
Salimie nyumbani hapo, salimie mama, baba, kaka na wote hapo eh?
Haya.
Mashallah, mashallah. Asante sana. Ha, tupokee na hii hapa. Assalamu alaikum katika line.
Waalaikum salam.
Sauti ya nani kutokea wapi?
Sote nzuri haya kutokea Tazori.
Jina nani?
Haka
Ishaka. Ah, karibu sana Ishaka. Kwa riwaya gani?
haki ya kawaida.
Karibu sana Ishaka.
Haya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم.
Mashallah, sadakallahu alazim. Shukrani sana kutokea hapo, bila shaka tukushukuru sana. Assalamu alaikum katika line.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Habari za studio?
Habari za studio ni njema bwana Shemeji Sheikh Ali Amor. Habari za wapi sasa hivi bwana Shemeji?
Habari za Mwera Kibonde Maji.
Habari za Mwera, vipi wazima wote huko kina bibi yake Afande?
Huku wote wazima alhamdulillah, wapo hapo chini ya redio wanakusikiliza
Na nitamuunga na Afande baadaye apige japo cha duri.
inshallah.
Karibu sana. Leo utatiririka na riwaya gani bwana Shemeji?
Leo inshallah nitasoma riwaya ya Hisham an Ibn Amir.
Ah, ushakomaa bwana Shemeji. Karibu sana, ushakomaa bwana. Hatukupati tena ni. Mashallah, mashallah. Tupe vitu, tupe vitu, tupe vitu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم.
Mashallah, mashallah, mashallah. Shukran sana, sadakallahu alazim. Asante sana bwana Shemeji, tukushukuru, asalimie.
Asikia kijana yupo anataka kusoma Warshi na yeye huyo.
Naam, naam. Haya, mpeni watu. Ah, unajua ndo hivyo watu wanaingia vitu hivyo. Karibu sana, mpe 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 naye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hebu kwa faida ya wengine waambie ni nani?
Ashfaina Ali Amur kutokea Mwera
Katoka baba sasa kaja mwenyewe, kaja mwenyewe. Hebu tuambie kwa riwaya gani utatusomea Shfaina?
kwa riwaya ya Warsha Nafia.
Naam, tupe vitu, tupe vitu naye mtoto mzuri.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun.
كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم.
Mashallah, sadakallahu alazim. Asante sana mtoto Ashfaina, salimie wote huko eh.
Haya.
Asante sana mashallah, Ashfaina huyo, mashallah. Haya, msikilizaji, 0623703634 Suratu Takathur leo ndo ambayo tunaiandama hapa katika usomaji. Kuna mwingine lakini shampokea hapa Sheikh Juma Utane. Haya, tumsikilize huyu hapa. Asalamu alaikum katika line.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Waalaikum
Unaitwa nani mtoto wetu mzuri kutokea wapi?
Haji.
Nani?
Rihla Haji.
Rihla Abdallah Haji. Upo wapi mtoto Rihla?
Bora
Ah, Uroa. Mashallah. Utatusomea kwa riwaya gani Rihla?
ya kawaida.
Mashallah. Haya, tusomee mtoto Rihla.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna al-jahim. Thumma latarawunnaha aynal yaqin. Thumma latus'alunna yawma'idhin 'anin na'im. Sadaqallahu al-azim.
Mashallah mtoto Rihla. Mashallah Rihla. Asante. Chuo chenu kinaitwaje?
Nurul Absar.
Ah, umehifadhi juzuu japo moja au umehifadhi juzuu ngapi? Umehifadhi juzuu ngapi? Mashallah. Haya, basi itabidi uhifadhi eh? Asante sana mtoto Rihla kutoka huko Uroa. Sheikh Juma, tusikilize milahadhati au tupokee tena
Wacha tusikilize maoni inshallah.
milahadhati? Basi msikilizaji, kwanza Sheikh Juma hapa anasema tusikilize milahadhati, lakini baadaye baada ya mulahadhati kuisha, kwa vile muda upo na leo yupo peke yake, tutarudi tena. Usikate tamaa, wewe bakia hivyo hivyo na kiraa chako, kama utakuja na riwaya nyingine basi tunakusubiria tena. Sheikh Juma, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, wasomaji pamoja na wasikilizaji wa kipindi kiujumla. Muda wa sasa ni muda wa kutoa maoni kwa wale wasomaji ambao waliosoma Qur'an tukufu. Lakini kabla ya kuingia katika maoni kiujumla, kwamba tunaangalia riwaya zile ambazo zilizosomwa hapo punde. Kulikuwa zilisomwa riwaya tatu kimukhtasar: riwaya ya Hafs an Asim, riwaya ya Warsh an Nafi' na riwaya ya Hisham an Ibn Amir ash-Shami. Lakini katika hizi riwaya tatu kimukhtasar kwamba kulikuwa kuna tofauti baina ya riwaya ya Warshi na riwaya ya Hafs an Asim na riwaya Hisham an Ibn Amir ash-Shami. Katika neno la kwanza kulikuwa kuna taklil katika riwaya ya Warshi, lakini tukiangalia hizi riwaya mbili Hafs an Asim pamoja na Hisham an Ibn Amir ash-Shami, kulikuwa hakuna taklil, ni kawaida kwa fatha. Ina maana kuna wasomaji walisoma kwa taklil alhaakumut takathur, na kuna baadhi ya wasomaji wakasoma kama kawaida, kama riwaya ya kawaida Hafs an Asim pamoja na riwaya hiyo ya Hisham an Ibn Amir ash-Shami. Lakini pia kulikuwa kuna tofauti nyingine, lakini kwa sababu tumesimamia katika hapo mahala, kwa hiyo riwaya zote ikasomeka hivyo. Ni aya ya pili kuhusiana na ra hapo ambayo yenye fatha nyuma yake kuna herufi yenye kasra. Kwa hiyo kanuni itatumika ni moja tu ya kwamba ni re nyepesi kwa sababu tumesimama hapa. Ingawa Warshi hata ukiendelea hiyo ni re itakuwa nyepesi, lakini kuna riwaya nyingine hapo ukiendelea hiyo itakuwa ni re nzito, ukisimama itakuwa ni nyepesi. Lakini pia kulikuwa kuna nukta nyingine, tofauti nyingine ambayo tuliona katika ile riwaya ya Hisham an Ibn Amir Shami katika lile neno aya 6 kimukhtasar, la tarawunna la turawunna. Kwa hiyo kulikuwa kuna tofauti hiyo, la turawunna, lakini kwa riwaya zilizobakia zilizosomwa hapa, maanake ukienda qiraa ya Kisai litasomeka hivyo hilo neno la turawunna, lakini qiraa ya Kisai haikusomwa, yani riwaya yake ya Alithi pamoja na ile ya Duri anil Kisai hazikusomwa. Kwa hiyo iliyosomwa ni miongoni mwa riwaya ya Hisham ibn Amir Ash-Shami. Kwa hiyo itasomeka la turauna. Kwa zile riwaya ambazo zilizosomwa tatu, zile mbili, yani Warsh an-Nafi' na riwaya Hafs an Asim, litasomeka kama kawaida tu hilo neno la tarauna. Hiyo ilikuwa ni tofauti za kijumla katika usomaji wa Qur'an tukufu. Tumeshaona katika hii Suratu Takathur kwa mujibu wa mapokezi ya Hafs an Asim hii sura inasoma vipi, lakini kwa mujibu ya mapokezi, yani kwa riwaya ya Warsh an Nafi' tumeshaona, lakini at-Tariq al-Azraq tumeshaona, au at-Tariq al-Shatibi tumeshaona inasoma vipi, lakini pia katika ile riwaya ya Hisham an Ibn Amir al-Shami kwa at-Tariq al-Shatibi tumeshaona kwamba hii sura inasomwa vipi. Lakini tukiingia kiujumla katika maoni sasa ya usomaji, nukta ya kwanza kiujumla, alhamdulillah, mashaallah, tumedhibiti vizuri zile usul za riwaya husika, kwamba hatukuchanganya, ila isipokuwa kuna baadhi ya watu wachache mno, baadhi ya muda walitoka wakaenda katika sehemu nyingine. Lakini maoni, tukiingia katika maoni kwa msomaji wa kwanza anaitwa Salma Haji Mcha kutokea Geoni huko. Alhamdulillah, mashallah, amejitahidi vizuri, lakini miongoni mwa maoni yetu kuhusiana na hizi herufi za ha zitoke vizuri. Kama inasomeka hata, basi isikilikane ule mlio wa ha, sauti ya ha iwe sauti khalis, sauti ile iliyokusudiwa kabisa, isifanane na ha au isifanane na kitu chingine. Hata, hata ina maana itoke pumzi vizuri, itoe sauti vizuri na ifahamike vizuri zaidi. Lakini maoni mengine katika hii herufi ya ain, hususan hizi aini zilizopata sukun, bado kidogo hazikukaa vizuri, ima zinamili katika ufatha fatha kidogo. Kalla sawfa ta'lamun, kalla sawfa ta'lamun, isifanane na fatha au na shakli yote ikaleta mshabaha, ikasomeka kalla sawfa ta'lamun, kalla sawfa ta'lamun, itakuwa ni kosa. Kinachohitajika kuhakikisha kwamba hizi ain ambazo zenye sukun zinasikika au zinafahamika kwamba hii aini ina sukuni, kwamba ta'lamun au kalla law ta'lamun. Kwa hiyo iwe yenye kusikika vizuri. Lakini pia Bi Salma Haji Mcha, maoni yetu pia katika herufi ya ra kidogo, baadhi ya muda inakuwa hazikukaa vizuri baina ya kutofautisha nzito na nyepesi, au tukija katika hususan katika hii aya ya 7. Lakini tukiangalia katika aya ya kwanza hiyo ni rau tafkhim, re yenye uzito, kwa sababu tukisimama itakuwa nzito, rau itapata sukuni, lakini nyuma yake kuna thaun ambayo ina dhamma, hii itakuwa ni nzito hata tukisimama. Tukiendelea yallah itakuwa ni Ni nzito vile vile kwa sababu ina dhamma na nyuma yake kuna dhamma vile vile. Alhaakumut takathur, takathur, alhaakumut takathur, ina maana hiyo ra isikike vizuri. Lakini pia tukiangalia katika aya ya pili, hiyo ra ina fatha sawa, lakini nyuma yake kuna herufi ina kasra. Kwa hiyo tukisimamia hiyo ra, kwa sababu hiyo ra hapo ilipokaa ina option mbili, yani usomaji wa Qur'an tukufu hapo itakuwa ima tutaisoma kwa uzito au tutaisoma kwa wepesi, itategemea je, tunasimama au tunaendelea. Ingawa baadhi ya riwaya nyingine kama Warsha Nafi' at-Tariq al-Azraq, hapo ukiendelea hapo itakuwa nyepesi, ukisimama itakuwa nyepesi, kwa sababu nyuma yake kuna baun ina kasra. Lakini kwa riwaya hii ya Hafs an Asim na riwaya nyingine, hiyo itakuwa nzito, hatta zurtumul maqabir, itakuwa nyepesi, afwan, itakuwa nyepesi, hatta zurtumul maqabir. Lakini kabla ya huko nyuma hapa kuna raun yenye sukun ambayo nyuma yake kuna zayun au zee ina dhamma. Kwa hiyo kitendo cha zayun au zee kuwa na dhamma, hii raun itakuwa nzito, hatta zur, hatta zur, hiyo raun lazima iwe nzito. Lakini pia Bi Salma Haji Mcha, maoni yetu katika neno la mwisho kidogo halikukaa vizuri. Katika aya ya mwisho kuna maneno ya mwisho mwisho huko hayajakaa vizuri katika thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, hapo anin naim, hapo haikukaa vizuri baina ya aini nuni na herufi za mbele. Lakini tukiingia wa pili, alhamdulillah, mashallah, Sheikh Omar kutokea Mwera alitusomea vizuri alhamdulillah. Tunamkumbusha tu kwamba azidi kuzitabikisha herufi zaidi na kuziangalia kiupande wa sifa na makharij kuchunga. Lakini pia kuna Mama Abdul kutokea Jang'ombe, alhamdulillah amejitahidi vya kutosha, Allah amzidishie na astaqim katika usomaji wa Qur'an tukufu katika njia iliyokuwa nzuri, alitusomea vizuri sana alhamdulillah, mashallah, kadhibiti herufi vizuri, kadhibiti baadhi ya nukta za msingi vizuri alhamdulillah. Allah kubarik na kuzidishia vile vile. Lakini pia tukija katika mwanafunzi mwingine Firdaus kutokea Kinuni kule alitusomea riwaya ya Hafsi an Asim. Kulikuwa kuna masuala ya ha zikiwa vizuri kama tulivyokwisha kusoma kusema yani hata, lakini pia na mududi. Tukiangalia aya ya kwanza kuna almaddu alasli wa thabitan fi alwasl wa waqfa, yani madda asliyu iliyokuwepo hapa, uvutaji wa haraka mbili uliokuwepo hapa katika hii aya ya kwanza, katika neno la kwanza lazima tuvute haraka mbili. Hilo neno tunasimama, hilo neno tunaendelea, lazima tuvute haraka mbili. Kuna baadhi ya uvutaji wa haraka mbili kiujumla, uvutaji wa haraka mbili kiujumla, kuna baadhi ya nyakati tukisimama hatutovuta haraka ya mada hii asliyu au atabiu zile, lazima ukisimama ndo utavuta haraka mbili. Kama hujasimama si mada hasa wala haivutwi kama almadu iwad, ukisimama cha tanwini ya fathatain. Lakini hapa kiupande wa mada alizidi na tunatoa angalizo au tunatoa maoni zaidi. Almaddu alasliyu au almaddu tabiiyu inavutwa haraka mbili tu. Yani hatuwezi tukasema alhaakumut takathur, hilo itakuwa ni kosa au makosa ya mududi. Ina maana hapa uvutaji itakuwa umeenda mno. Ina maana kinachotakikana tuvute wastani wa haraka mbili. Vipi tunaweza tukazijua hiyo wastani ya uvutaji wa haraka? Nukta ya kwanza, kuhudhuria madarasani na walimu wakakupa maoni, hapo bado ongeza kidogo, hapo umezidisha mada, punguza kidogo, ili kuhakikisha kwamba wanakuweka sawa. Lakini kimukhtasar tunaeleza au tunasema kwamba tukisema alhaakumut takathur, alhaakum, ina maana Tayari hapo wastani wa haraka mbili umeshatimia. Ina maana nukta yetu ya msingi si kwa Firdausi tu, bali ni kwa sote kiujumla. Wakati wa kusoma Qur'an tukufu lazima tuzizingatie zaidi hizi almadul asliyu. Miongoni mwa makosa au miongoni mwa makosa mingi yanayofanyika katika mujtama kimukhtasar, kwamba baadhi ya muda almadul asliyu hazipati au hazikai katika ile nafasi yake. Mtu anaweza akasoma alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Ina maana hii ukiziangalia hizo mada zote zinavutwa wastani wa haraka mbili, lakini ukiziangalia usomaji wa aina hii, huyu hakuvuta haraka mbili, itakuwa ni makosa kusoma kama hivi. Na zaidi katika baadhi ya misikiti tukiingia, Maliki Yaumiddin inavutwa zaidi, Maliki Yaumiddin, ile itakuwa ni kosa kwa sababu ile ni maddu asliyu au maddu tabiiyu, itavutwa wastani wa haraka mbili. Kwa hiyo maoni yetu ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti hizi haraka mbili katika usomaji wa Qur'an tukufu katika kiwango au katika hali ya almaddu alasliyu. Lakini pia kwa Bi Firdausi kuna herufi hizi za qaf kidogo hazikukaa vizuri. Tukiangalia katika aya ya pili, hatta zurtumul maqabir. Kwa hiyo hii qa isikilikane na uzito, na hapo hiyo qaf imeunganika na alif alafu ina fatha. Tukiangalia katika zile gredi za uzito, hii inakuwa katika gredi ya kwanza. Baadhi ya wanachuoni walieleza hivyo. Kwa sababu gani? Kwanza imeunganika ina fatha, cha pili imeunganika na aliful madia, kwa hiyo ule uzito wake unaburtika kidogo. Kwa nini nikasema unaburtika? Kwa sababu huko mbele kuna aliful madia au almadda alasliyu, hatta zurtumul maqabir. Kwa hiyo almaqabir, kwa hiyo kuna kitu kinapatikana hivyo. Lakini pia vile vile katika hata kama hii herufi ya qaf ina kasra, lakini uzito ubaki, usije ukabadilisha ikawa herufi ya kaf, mfano kama aya ya 5 au aya ya 7 katika neno la mwisho au maneno ya mwisho, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, ilma al-yaqin, ilma al-yaqin. Kwa hiyo hizi qaf zisikike vizuri na zipate ule uzito wake wa wastani, si uzito ule wa gredi ya kwanza, kwa sababu tukiangalia katika hizi herufi nzito zina gredi, zina kiwango, yani uzito namba 1, namba 2, namba 3, baadhi na nyingine baadhi ya chuoni wamezigawa hivyo au wamezitolea maelezo hivyo. Kwa hiyo tunaposoma Qur'an tukufu lazima hii herufi kwa mujibu wa sifa zilizokuwa nazo, kwa mujibu wa shakli, yani fatha, kasra au dhamma au sukun iliyokuwa nayo, itakuwa katika kiwango fulani. Na haya yote yanapatikana kwa kukaa darasani, kuhudhuria darasani, mwalimu akakupimia vizuri, hapo bado kidogo, hapo endelea, hapo umeipatia vizuri, lakini herufi fulani haikukaa vizuri, hapo ndo tutaweza kupata mabadiliko. Tusijisomee wenyewe nyumbani, lazima tuwe tuna mwalimu ambaye anayetusikiliza. Lakini vile vile katika Bi Firdaus hapo kuna neno la mwisho katika aya ya mwisho katika yaumaidhi, hii hamza ambayo yenye kasra, tusije tukaifanyia ibdal tukaigeuza ikawa ye yaumai, yaumaidhi, itakuwa ni kosa. Ina maana aya inataka au neno linataka lisomeke kwamba kwa hamza yaumaidhi, ina maana thumma latusalunna yaumaidhin anin naim. Aya au neno hilo tulilolikusudia linatakikana lisomeke hivyo. Lakini pia tukaenda kwa Ishaqa kama situkosei, kutokea Kazole. Ni vile vile katika aya ya kwanza ile mada alhakumu, avute wastani wa haraka mbili, asivute zaidi, pamoja na kuzichunga aini kama tulivyokwisha kutoa hayo maelezo. Lakini namba 6 Ali Amur kutokea huko Mwera, Alhamdulillah, mashallah, tunampa hongera pia na yeye ametusomea vizuri riwaya hii ya Hisham an Ibn Amir Shami, na amechunga zile usul na zile farshi kimukhtasar, amechunga vizuri. Neno linasomeka la turawunna, alhamdulillah amelisoma la turawunna aljahim. Kwa riwaya ya Hisham an Ibn Amir Shami, ukasoma neno hili katika aya ya 6 la tarawunna aljahim, ina maana umekosea farshi. Hii inaitwa farshi kiutaalamu, ina maana umekosea kusoma Qur'an tukufu kwa mujibu wa hiyo riwaya ambavyo uliyoitaja ya Hisham an Ibn Amir Shami. Kwa hiyo alichunga farshi vizuri na akaisoma au akaileta kama vile ambavyo inavyotakikana isomwe, alhamdulillah. Lakini pia kwa mwanawe Ali Amur ambaye anaitwa Ashfaina kutokea huko huko Mwera, naye alitusomea alhamdulillah, mashallah, riwaya ya Warshi an Nafi', lakini tunamshauri taklil kidogo kuzipigia au kuzifanyia zoezi. Alha, alhaakum, sio alha. Ninachokikusudia kwamba katika herufi ya ha isije fatha safi, alhaakum, fatha safi, hapana, lazima ije imala. Nikasema imala, sikusudii kwamba imala kubra, nakusudia kwamba hapa kwa riwaya Warshi an Nafi' inatakikana isomeke kwa imala sughra. Imala sughra vile vile inaitwa taqlil, maanake kusoma baina ya fatha na baina ya imala kubra. Hatutosoma alhakumu wala hatutosoma alhakumu, tutasoma alhakumu, yani isomeke hivyo. Kiufupi maoni yetu Ashfaina ahakikishe kwamba taklil zinakaa vizuri, lakini alhamdulillah, mashallah, amechunga vizuri. Lakini maoni yetu mengine kwa Ashfaina ni kwamba aya ya 8 neno la mwisho afwan, katika aya ya 5 na aya ya 7 yale maneno ya mwisho, zile lamu zenye sukuni ilmal, yani ilmal, hii lamu yenye sukuni isikike na ifahamike, isije ikaleta mushabbaha wa kasra. Ilmali, ilmali yaqin, ilmali, itakuwa hilo ni kosa. Isilete mshabaha wa kasra wala isisomeke kwa kasra, isomeke kwa sukuni katika maneno yote mawili, aya ya 5 na aya ya 7. Ilmal, ilmal yaqin, anin ainal yaqin, thumma latarawunnaha ainal yaqin, ainal, ainal, ainal yaqin. Kwa hiyo lam sukun ibebe vizuri na isikilikane vizuri kwamba hii herufi ina sukun. Tukimalizia kwa rihla kutokea Uroa kule, alhamdulillah, mashallah, amejitahidi vya kutosha, Allah amzidishie katika usomaji wake. Lakini maoni yetu kimukhtasar ni kwamba aini adhibiti sakna vizuri, sukun vizuri, na raum pamoja na herufi ya qaf kama vile ambavyo tulivyotoa maelezo kijumla katika usomaji uliopita nyuma. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana. Naamini leo mlahadhati wa leo umekuwa ni umeshiba zaidi. Kwa hiyo kila mtu kachambuliwa vyema, kila mtu amechambuliwa vizuri. Mtoto Firdaus umeambiwa kosa lako ni qaf. Unatakiwa uzidhihirishe qaf. Au sio Sheikh Juma? Kuna nafasi tena, tunatoa nafasi mbili tatu. Asalamu alaikum katika line.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Nani kutokea wapi?
Aisha kutokea Mbuzini Tumbo Nje.
Hao watumbo nje tayari. Walikuwa wamepotea. Karibu sana. Kwa riwaya gani? Tupe vitu kutoka tumbo nje huko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم.
Mashallah.
Na wenzangu,
Mpe naye yuko hapo hapo tumbo nje.
maana laini ngumu huku.
Mpe basi, imelainika hiyo, ampe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Jina lako wewe mwenzetu nani?
Mama Imran kutokea Tui.
Mama Kenya Imran wa Mbuzini,
Tupo.
tumbo nje. Haya, kwa riwaya gani Mama Imran na wewe utatusomea? Warshi au Hafs?
Hafsi.
Hafs.
Hafsi.
Tusomee kwa Hafs.
Vipi?
Tusome Mama Imran, tutakusubiria.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم
Du, simu ikamaliza njiani. Haya, nadhani aya mbili tatu zilizosikika zitatosha dakika 53 tu.
Ayo.
Zitoshe mbili hizo.
Zinatosha, zinatosha, zinatosha.
Hizo zimetosha jamani. Hebu turudi kwa mwalimu wetu Sheikh Juma.
Ayo. Naam, asante sana.
Watu wa tumbo nje naona ndo ambao walituishia.
Ayo, asante sana ndugu mtangazaji pamoja na watu wa tumbo nje huko ambao waliotumalizia kipindi chetu.
Amina na Mama Imran.
Amina, Aisha kama sikosei, na mama Imran kutokea huko tumbo nje.
Aisha, taib.
Kiufupi maoni ni yale yale kwa hawa watu wawili, wazidi kuangalia aini zenye sukuni zitoke vizuri, pamoja na herufi ya ra kidogo haikukaa sawa. Lakini kiujumla kwamba maoni ya kiujumla hatuwezi katika aya ya kwanza si alha alha hiyo ha isije kwamba uzito wa kupitiliza. Hii herufi ya ha ina maana alha alhaakum, si alha. Hatuwezi tukasema hal ata hal, hatuwezi tukasema hivyo. Tunasema hal ata au hal ataka hadithul ghashiyah au hal ataka hadithul ghashiyah. Yani vyovyote kwa riwaya yote hii hal itabakia hal tu, ni vile vile. Kwa hiyo maoni yetu hii herufi ya he isisomeke he kwamba tukajitutumua au tukaifanya vingine ambavyo ikatoka kwa vishindo au kwa mshindo. Inatakikana itoke kwa wastan, alhaakumut takathur au vinginevyo, kwa sababu haina sifa nzito, ina sifa nyepesi. Lakini maoni mengine ya kiujumla kwamba hizi herufi zinazopata shadda ikiwemo Herufi ya lamu mfano katika aya ya tatu hatuwezi tukasema kalla kalla, ile itakuwa ni kosa kwamba lamu ina tashdidi au ina shadda, kwa hiyo lazima ikazwe. Lakini sawa inakazwa, lakini si kwa utaratibu huo. Herufi ikipata shadda au tashdid itategemea na zile sifa zake, yani herufi inaendana au inaenda kwa mujibu maumbile ya ile herufi ilivyo. Hii herufi nyepesi hata kama ikawa ina tashdid au ina shadda, lazima itakuwa itaendana kwa mujibu wa zile sifa au kwa mujibu wa yale maumbile ya herufi fulani. Kalla sawfa ta'lamun inatosha, kalla inatosha. Kwa hiyo isisomeke kalla. Hayo ni maoni ya ujumla. Lakini pia katika maoni mengine katika hii herufi ghunna au herufi zilizofanana na ghunna, mfano katika aya 4 thumma, hiyo ghunna ikawa mubalagha, yani badala ya ghunna kusoma wastani wa haraka mbili, atasoma zaidi kwa pengine haraka 4 au 3, ingawa inategemea na msomaji anasomaje yale maratibu yake yakoje, lakini kimukhtasar kwamba uchungaji wa ghunna unahitajika. Lazima ghunna ichungwe kwa wastani wa haraka mbili kwa mujibu wa maratibu ya msomaji husika, lakini udhibiti wa ghunna lazima udhibitiwe vizuri, isisomeke ghunna kwa kuchukua muda mrefu sana. Itakuwa ni kosa. Wastan thumma kalla sawfa ta'lamun, ina maana inatosha hiyo ghunna. Lakini vile vile maoni mengine ya kiujumla kwamba katika hizi wau zenye dhamma au katika herufi ambazo zenye dhamma kiujumla, lakini hapa tutazungumza hususan hii herufi ya wau, la tarawu, la tarawunna, la tarawu, ina maana hii wau ifahamike na midomo iende vizuri katika shepu ya wau, na midomo ikunjike vizuri, ikamilike wau yenyewe katika makharaja yake, ikamilike na hiyo dhamma yake yenyewe. La tarawunna, la tarawu, la tarawunna, isomeke wasma hivyo. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.